Kama serikali mnajisikiaje?
Cha kwanza ni furaha kwa taifa, kwa sababu hii ni timu ya taifa, ni timu ya Watanzania na ni timu ya kila mwananchi wa Tanzania. Kwa hiyo ni furaha kwamba wamepigania taifa, wamekwenda kutangaza nchi. Sasa hivi Tanzania imesikika zaidi na zaidi huko kusini mwa Afrika na duniani. Lakini kwa ujumla serikali inaendelea kutimiza wajibu wake kuwekeza na kuhakikisha michezo inaendelea kuimarika, kushamirika na wachezaji wetu kwenye michezo mbalimbali waendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo si jukumu letu kwa kweli, wadau watimize wajibu wao, lakini sisi jukumu letu ni kusaidia hapa na pale. Tuna timu yetu pia ya under 20 inaendelea Tanzanite na hawa. Kwa hiyo mashindano ya Afrika Kusini yameonyesha pia kwamba wakina mama kwenye michezo wana jambo la kuifanyia nchi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima kama serikali tuendelee kuwaunga mkono, lakini serikali ni mdau mmojawapo, wadau wengine nao waendelee kuunga mkono. Na hata baada ya huu ushindi, kabla ya kwenda Afrika Kusini tulikutana nao na serikali ilitoa mchango wake, lakini hata kesho tumewaita na tutakuwa nao na chakula maalum cha jioni.
Lakini kiongozi, kwa miaka kadhaa sasa soka la wanawake limekuwa likipokea maendeleo makubwa.
Ndio.
Unapata taswira gani mara baada ya kupokea habari hizi za ushindi, lakini unaona wapi soka la wanawake la Tanzania?
Wanawake wana uwezo. Kwa hiyo mimi nafikiri kinachotakiwa kuendelea ni mikakati kama ambavyo tumefanya hivi karibuni, tulikaa tukachambua changamoto za michezo ya kina mama, lakini tumehakikisha pia kwamba tunaanzisha tamasha Tanzanite Festival kwa ajili ya kila mwaka. Wakina mama watakuwa wanaonyesha uwezo wao kwenye michezo mbalimbali. Lakini pia kama mlivyomsikia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameagiza, ameahidi na ameanza kutekeleza kwamba kwa sasa baada ya miaka mingi sana serikali sasa hivi imeanza kutenga fedha kwa ajili ya kuchangia na kusaidia timu za taifa. Huko zamani ilikuwa serikali tunakabidhi bendera, timu inakwenda, lakini hakuna chochote. Kwa hata timu hii serikali iligharamia sehemu kubwa sana ya posho za wachezaji, na hata hivi tunavyozungumza kesho, kama nilivyosema, tuna chakula nao maalum cha jioni. Kuna mambo makubwa serikali itatangaza kesho.